Wakolosai 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili na watatu. Haraka.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo katika Roho Mtakatifu amewaambia Wakolosai leo, anawaambia wana Sauti Bonde, wana kila bonde litajazwa.
Kila jambo.
Leo anawaambia, anasema hivi, basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, anaongea na wafufuka namna wanavyotakiwa kuishi wafufuka,
Amen.
namna wanavyotakiwa kuwaza wafufuka, namna wanavyotakiwa kutembea wafufuka. Paulo anawapa mwongozo, anatupa mwongozo, ananipa mwongozo. Anasema basi ikiwa mmefufuliwa pamoja naye
Kristo.
Kristo, kama siku anafufuka mkafufuka pamoja naye Kristo. Anasema yatafakarini yaliyo wapi?
Juu.
Yaliyo juu. Yatafakarini yaliyo juu. Ikiwa mmefufuka pamoja na yatafakarini yaliyo juu.
Amen.
Yaliyo wapi?
Juu.
Yaliyo juu. Sikiza kwa anaposema yatafakari, kinachotafakari ni nini? Ni akili. Ni nini?
Ni akili.
Ni akili. Wakati mwingine akisema basi ikiwa mmefufuliwa pamoja naye, akili zenu ziwe alipo yeye.
Amen.
Sio alipo Sio ziwe duka la mtu.
Yeye. Amen.
Sio ziwe kwa shamba la mtu.
Amen.
Sio ziwe kwenye ofisi ya mtu. Sio zikahesabu pesa za mtu. Akili zenu sio wapi? Sio juu. Mtafakari yaliyo juu. Msitafakari ya kina John.
Amen.
Msitafakari ya kina Rosa.
Amen.
Msitafakari ya kina shangazi waliowapa kazi. Msitafakari ya kina wajomba. Msitafakari hata kama ni ya baba.
Amen.
Usitafakari hata kama ni ya baba amekuoga, alikuwa mshirikina akakuunganisha na nguvu za giza. Usitafakari.
Amen.
Usitafakari ya utu wa kale. Usitafakari umaskini.
Amen.
Usitafakari magonjwa. Usitafakari laana za ukoo. Usitafakari mikosi. Usitafakari kushindwa. Usitafakari, usitafakari, usitafakari mabaya. Ikiwa umefufuliwa pamoja naye, yatafakari yaliyo wapi? Yaliyo juu. Yatafakari yaliyo juu. Yatafakari yaliyo juu. Yatafakari yaliyo juu. Yatafakari yaliyo wapi? Yaliyo juu. Ambako yuko nani? Ambako yuko Yesu. Ambako yuko Yesu. Ambako yuko Yesu. Wafufuka, tunayatafakari yale ambayo yuko nani? Yesu. Yaliyo juu. Hatutafakari yaliyo chini. Hatutafakari ya shetani. Tunatafakari ya Yesu.
Amen.
Tunamtafakari Yesu.
Amen.
Hautafakari yaliyo chini, tunatafakari yaliyo katika mkono wa kuume wa Baba ambako ndiko alikoketi Yesu. Hatutafakari umaskini tena, wala hatuukiri kwenye vinywa vyetu. Hatutafakari dhambi tena, wala hatufikiri kwenye vinywa vyetu. Hatutafakari mabaya tena, wala hatukiri tena mabaya. Hatutafakari hasira tena, wala hatuikiri hasira tena. Hautafakari mwanamke tena, hatumtafakari mwanamke tena wala mwanaume tena. Hatuitafakari pombe tena, hata kama ilikuwa nzuri, hatuitafakari pombe tena. Hata kama yuko mwanamke alikuwa bonge mke, hatutafakari makalio yake tena. Hata kama ni mwanaume mzuri, hatutafakari urefu wake tena. Tunatafakari yaliyo juu, tunatafakari yaliyo juu, aliko Yesu wetu. Tunatafakari yaliyo juu. Tuliofufuka, tumefanyaje?
Amen. Tulio.
Tuliofufuka.
Amen.
Hatutafakari ya watu, hatutafakari Amekukwaza asubuhi, hatutafakari aliyekukwaza.
Amen.
Hata kama ni mume ni mke amekukwaza, hatumtafakari, hana nafasi kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Tunatafakari yaliyo juu, yaliyo juu, yaliyo juu, yaliyo juu.
Amen.
Tunatafakari yaliyo juu ambako aliko Yesu, aliko Yesu, aliko Yesu.
Amen.
Hatutafakari maskini, hata kama mambo yameenda kombo, hatutafakari mambo yako, hatutafakari kushindwa kwa jana, hata kama mtaji jana ulianguka, hatutafakari mtaji ulioanguka. Tunamtafakari Yesu aliye zaidi ya mtaji. Tunamtafakari Yesu aliye zaidi ya mtaji, aliyesema mimi nilipo nami nitakuwepo. Hatutafakari magonjwa, tunatafakari uzima, tunatafakari afya, tunatafakari kufa, tunatafakari kuishi milele. Hatutafakari kuteseka kwa magonjwa, tunatafakari kuwa wazima. Hatutafakari yaliyo chini, hatutafakari yaliyo chini, tuliofufuka pamoja na. Hatutafakari kushindwa kwa jana, hata kama ni mwanafunzi alishindwa, hautafakari kushindwa kule. Tunatafakari yaliyo juu, hatutafakari mizimu ile, ibada za mizimu hatuzitafakari, hatuzi
Eh. Tafakari.
sisi tuliofufuka, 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 hatutamani kuoa mke mwingine, hatuwezi kuwa na mke mwingine. Tuliofufuka hatuwezi kuwa na mume mwingine. Tunajua tuna mume mmoja, ni Yesu Kristo peke yake. Hatutafakari ya shetani. Akili zetu zimekuwa kwa Yesu. Akili zetu hazichukuliwi msukule tena.
Amen.
Tuliofufuka. Kama walichukua wakati tumekufa. Tulipofufuka akili zetu zimefufuka. Haleluya. Zimefanyaje? Zimefufuka. Zimefanyaje?
Zimefufuka.
Kama tulikuwa hatufanyi kazi yoyote, leo akili zetu zimefufuka kwa upya, zimejaa kazi, zimejaa kazi, zimejaa kazi, zimejaa kazi, zimejaa kazi, zinaona kazi. Kama walikuwa wametuambia kazi za kufanya, akili zetu zimefufuka, zinaona kazi.
Amen.
Kama ulikuwa unaona kuwa tu mtumwa wa mtu, akili yako imefufuka, uanze kutafuta watumwa wako na wewe, uanze kuajiri watu wako na wewe. Zimefufuka, zinatafakari yaliyo wapi?
Yaliyo juu.
Yaliyo juu. Hatutafakari ya chini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawatafakari chini.
Ya chini.
Ndio maana haturuhusiwi kutafakari maisha ya chini. Sisi ni wa wapi?
Wa juu.
Sisi ni wa wapi?
Wa juu.
Sisi ni wa wapi?
Wa juu.
Aliko nani?
Aliko.
Aliko Yesu. Sisi ni wa juu. Haleluya.
Amen.
Haturuhusiwi baada ya kufufuka kuishi maisha ya chini, sio ya kwetu, sio, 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 sio ya kwetu.
Ya kwetu. Ya kwetu. Ya kwetu. Ya kwetu.
Ni ya wapi? Ni ya juu aliko Yesu. Yesu hakuishi maisha ya chini ili tuishi maisha ya chini. Aliishi maisha ya chini ili tuishi maisha ya wapi? Ya juu. Yesu aliwaambia Wayahudi, hata mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Mimi sio wa ulimwengu huu, mimi ni wa mbinguni. Alipokuwa anakuwa wa juu, hakuwa wa juu peke yake, alikuwa anakuwa wa juu pamoja na wewe, pamoja pamoja pamoja.
Amen. Na mimi. Na mimi. Na mimi.
Yes. Alipokuwa anainuliwa juu, hakuinuliwa juu peke yake, aliinuliwa juu pamoja.
Na mimi.
Sema amen. Hivi unanielewa?
Pamoja. Amen.
Pamoja nani?
Na mimi.
Mungu alipokuwa anamwadhimisha, hakumwadhimisha peke yake, tuliadhimisha pamoja. Paulo anasema kwamba ikiwa tumefufuliwa pamoja naye, yatafakari yaliyo wapi?
Juu.
Yaliyo juu. Haleluya. Ambako ameketi katika mkono wa nini? Wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen.
Yatafakarini yaliyo juu. Kwa nini? Kwa maana mlifichwa Na uhai wenu umefichwa katika nani?
Katika Mungu.
Katika Kristo, katika Mungu. Uhai wetu umefichwa. Uhai wetu umefichwa. Uhai wetu umefichwa. Kilichofichwa hakionekani. Kilichofichwa nini? Hakionekani.
Ionekane.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Uhai wetu umefichwa katika uhai wake. Maana yake uhai wetu, uhai unaonekana sio wa kwetu. Uhai wetu umefichwa, unaonekana ni uhai wake mwenyewe, ni uhai wake mwenyewe, sio uhai wako, sio uhai wangu, ni uhai wa nani? Ni uhai wake mwenyewe. Wa kwangu umefichwa,
Amen.
wa kwangu umefichwa, wa kwako umefichwa.
Amen.
Uhai unaonekana huu ni wa kwake.
Amen.
Hata angekuona ungesema, oh, Bwana hongera, hongera, hiyo ni ya kwake. Uhai ambao unao sio wa kwako. Uhai uliokuwa nao ulikuwa umefichwa. Huu uliopo ni wa nani? Ni wa Yesu mwenyewe.
Amen.
Sio mimi ninayeishi, ni Yesu anaishi ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Yesu anaishi ndani yangu. Nini? Uhai wangu ulifichwa.
Amen.
Umefichwa. Kwa uhai niliokuwa nao sio wa kwangu. Hawezi shetani kuuchukua wala hawezi kuutamani. Hata akitamani hawezi kuutamani, maana uhai nilionao sio wa kwangu, ni wa kwake mwenyewe. Hawezi kuniua popote pale, hata angetega mtego gani, hawezi kuchukua uhai huu, maana uhai huu ni wa nani? Ni wa kwake mwenyewe. Hey! Ni wa kwake mwenyewe. Yeye alisema hivi, unisikize. Yeye alisema hivi, uhai wangu, alisema hivi juu ya uhai wake. Sasa uhai tulionao sio wa kwetu, ni wa nani?
Ni wako
Juu ya uhai wake alisema hivi, mimi ninautoa mwenyewe, ninautoa mwenyewe, hakuna aniondoleaye uhai, hakuna,
wewe mwenyewe. Amen. Aniondoleaye, aniondoleaye mwenyewe, mwenyewe.
hakuna. Ninautoa mimi, nitautoa mimi. Kama uhai uliokuwa nao ni wa kwake, hakuna kuondoa, hakuna kuondoa, hakuna kuondoa, hakuna kuondoa. Atakuja kutoa yeye mwenyewe, na atakuja kutoa yeye mwenyewe. Kama uhai ulionao ni wa kwake, hakuna kuondolea, hakuna kuondolea, hakuna kuondolea.
Haleluya. Amen. Amen.
Hata wangekusanyika Freemason dunia nzima, hakuna kuondolea.
Amen.
Hata wakae wachawi vikao wakakusanyika dunia nzima, uhai ulionao sio wa kwako. Ule wa kwako umefichwa katika uhai wake. Wanaoona wachawi sio wa kwako, wanauona uhai wake ambao alisema kuna mwondolea. Mpigie Yesu mengi, mpigie makofi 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 mengi. Ni mambo ya asili haya, ni mambo nini ya asili haya.
Hey. Yes.
Ukiyajua umwambie asante Yesu. Hakuna kuondolea hai, kwa sababu sio uhai wako.
Amen.
Shetani anaweza kuondoa uhai wa mtu, sio uhai wa Yesu.
Amen.
Unaona? Kama tulikufa pamoja naye, uhai wetu haupo.
Amen.
Uhai tuliofufuka nao ni wa nani? Ni wa Yesu. Hakuna tuondoleaye.
Amen.
Sema hakuna niondoleaye.
Hakuna
Sema hakuna wa kuniroga, hakuna wa kuniua.
hakuna
Aje kiroho, aje kimwili, nitapita katikati yake, hakuna wa kuniua.
hakuna wa kuniua
Aje kimwili au hakuna wa kutuua,
kiroho, hakuna.
hakuna wa kutuua.
Eh.
Maandiko yanasema Yesu alipotaka kumkamata, kabla hajautoa uhai wake kuwapa, walitaka kumkamata, akapita katikati yao.
Yeah.
Kwa nini hajautoa? Walikuwa Kutuondolea.
Hakuna.
Hakuna wa kutuondolea. Hakuna wa kutuondolea.
Hakuna.
Ulipofika wakati akawapa wenyewe uhai wake, akasema mnamtafuta nani? Yesu nikamateni mimi hapa.
Amen.
Ameutoa. Amefanyaje? Amewapa. Amewapa. Hakuna aliyemuondolea. Aliwapa yeye mwenyewe. Hakuna wa kukuondolea. Hakuna wa kuondolea. Hakuna wa kutuondolea. Hakuna wa kutuondolea. Piga makofi mengi. Piga makofi mengi. Piga makofi mengi. Piga makofi mengi. Hakuna wa kutuondolea. Kwa nini? Uhai wetu umefichwa katika uhai wake. Na anaelewa haya. Na anaelewa haya. Na anaelewa haya. Na anaelewa. Kuanzia leo usiogope. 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 Tembea kifua mbele. Hakuna wa kukuondolea. Hakuna kuondolea. Hakuna kuondolea. Unavyovitafuta utavila. Nyumba unaojenga utakaa. Gari unaonunua utaliendesha. Hakuna wa kukuua. Hakuna wa kukuondolea. Hadi yeye mwenyewe atakapoutoa tena.
Ndio.
Maneno ya ajabu sana.
Ajabu sana.
Maneno ya ajabu sana. Ajabu sana. Usifanye mchezo na uhai kufichwa.
Amen.
Kama uhai umefichwa, akili zetu zimefichwa katika akili zake.
Amen.
Kama uhai umefanyaje?
Amen.
Akili zetu zimefichwa katika akili zake. Mafanikio yetu yamefichwa katika mafanikio yake. Utajiri wetu umefichwa katika utajiri wake. Nani atuondoe utajiri wetu? Nani ajaibe utajiri wetu? Kwa sababu umefichwa katika utajiri wake. Umefichwa katika utajiri. Ukituona tunaendesha magari tumeyapata kwake. Ukiona tumekula pilau leo, ametulisha yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukituona tumevaa, ametuvalisha, ametuvalisha, ametuvalisha.
Hey!
Sema hey. Sema hey. Hakuna wa kutuondolea mavazi yetu, hata wangetuonea wivu, hakuna wa kuondoa mavazi yetu.
Amen.
Kwa nini? Tumeyapata katika yeye,
Amen.
tumeyapata katika wanaondoa vitu ambavyo mtu amevitafuta kwa akili zake, sio ambao vimepatikana kwa akili za Yesu,
Yeye zake. Amen.
ambavyo ni Yesu amempa mtu, hakuna wa kumuondolea.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtu angekuwa na 10,000 au na 20 au na 100,000, kazi ni kuongezeka.
Amen.
Baada ya kufuka ni kufanyaje? Ni kuongezeka. Baada ya kufuka ni kufanyaje? Ni kuongezeka. Kwa nini? Tumezipata katika yeye. Hakuna kutuondolea. Kama waliwaza kwamba atakuondolea duka lako, wamechemka.
Wamecheka
Hakuna wa kuondolea duka lililopatikana katika yeye. Kama aliwaza kuondolea mtaji wako, hakuna kuondolea mtaji uliopatikana katika yeye. Kama aliwaza kuondoa magari yako, hakuna kuondoa magari yaliyopatikana katika.
yeye
Ikiwa akili zetu zimefichwa katika akili kila tukipatacho kwa akili tunapata kwa akili zake.
zake. Amen.
Tukipata kwa akili zake, sio cha kwetu, cha kwake.
Cha kwake.
Yatafakarini sana yaliyo juu,
Amen.
yatafakarini sana Ikiwa mmefufuliwa pamoja naye,
Yaliyo juu.
Sana yaliyo juu, ambako Yesu ndiko ameketi mkono wa kuume wa nani? Wa Baba. Vitu vyote vinatoka mkono wa kuume wa nani? Wa Baba. Vinashuka toka mkono. Vimekuja, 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 vimekuja. Kumbe mkono wake umeachilia, haki zake zimeachilia, mkono wake umeachilia, haki zake zimeachilia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa uhai wetu umefichwa, basi sio sisi tunaoishi. Ni nani anaishi?
Kristo.
Yesu anaishi.
Amen.
Yaani kama uhai wako umefichwa, sio wewe unaishi, ni Yesu anaishi ndani yako. Katika wewe ni Yesu anaishi. Yesu katika wewe ni Yesu.
Anaishi. Anaishi.
Ni nani?
Anaishi.
Yesu anaishi, sio mwanga, ni Yesu anaishi. Hata wanapokuangalia wanakuangalia kiroho, wanamwangalia Yesu anatembea. Yesu afanyeje? Anatembea duniani. Nani amwibie? Nani aibe duka la Yesu? Nani aibe pesa za Yesu? Nani aibe wateja wa Yesu? Nani aibe utajiri wa Yesu? Nani aibe pesa za Yesu? Yesu anakwenda kufungua duka asubuhi. Yesu anakwenda kuuza mwenyewe. Yesu atafuta ajira mwenyewe. Yesu atafuta. Sisi tunaoishi, Yesu anaishi ndani yake. Sikiza kama soma Biblia. Fungua Biblia. Unielewe vizuri. Unielewe vizuri. Fungua Wakorintho. Fungua Wakorintho. Wakorintho 12, wa kwanza 12, fungua. Mstari wa 12 na 13.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi.
Ndio. Sikia vizuri hapo. Ni maneno uliyoyazoea, lakini leo kuna neno jipya Mungu anakupa katika hilo.
Amen.
Usikie vizuri. Rudia tena kusoma.
Maana kama vile mwili ni mmoja,
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza hii hapa. Ndio.
maana kama vile mwili ni mmoja mmoja, nao una viungo vingi
Kama vile mwili ni mmoja, ndio, nao una viungo vingi. Mwili mmoja tu una viungo vingi.
vingi.
Ndio hapa wewe. Mwili mmoja, ni wawili mmoja, ni wawili mmoja, ni wawili mmoja.
Moja moja, vingi vingi vingi, moja.
Ana kiungo kimoja, ana kiungo kimoja, ana viungo, lakini mtu huyu anaitwa nani? Aso. Huyu ni aso mmoja, lakini mwenye viungo vingi vimejaa.
Amen.
Ana mikono, ana macho, ana sikio, ana pua, ana nywele, ana vidole, ana kucha, ana nini, ana viungo vingi, ana akili, lakini mwili mmoja.
Vingi. Amen.
Ni mtu kama vile mwili ni mmoja, lakini una viungo vingi.
Moja
Nataka kuelewa kitu. Kama vile mwili una viungo
moja, vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi,
na viungo vyote vya mwili huu navyo ni vingi, ndio
ni mwili mmoja.
ni mwili mmoja.
Vivyo hivyo na Kristo,
Vivyo hivyo, sema vivyo hivyo, sema vivyo hivyo na Kristo, na Kristo, na sema vivyo hivyo na Kristo
vivyo vivyo hivyo na Kristo, na Kristo, na vivyo hivyo Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Katika roho mmoja, vivyo hivyo na Kristo, vivyo hivyo na Kristo.
Kristo.
Amen.
Amen.
Nini maana yake? Neno vivyo hivyo na Kristo, maana yake ni nini? Maana yake ni hii: hata Kristo ni hata Kristo ni yaani, anaposema vivyo hivyo na Kristo, maana ukitaka kumfahamu Kristo, mwangalie mtu.
Mmoja.
Mwenye viungo vingi.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Ni Yesu mmoja mwenye viungo vingi, wala hakuna Yesu wengi. Ni Yesu mmoja mwenye viungo vingi. Ni Yesu mmoja mwenye viungo vingi. Anaitwa nani? Yesu pamoja na viungo vyake. Anaitwa nani? Kristo pamoja na kanisa lake.
Amen.
Hivi unaelewa?
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Yaani huwezi kuita viungo ni mtu mwingine. Huwezi kuita kiungo ni mtu miguu ni mtu.
Mwingine.
Unaita Dickson pamoja na viungo, maana yake kama hana viungo haitwi Dickson.
Yote.
Hivyo unaelewa?
Amen.
Roho Mtakatifu ananipa mambo ya ajabu sana.
Amen.
Mambo ya ajabu sana. Yaani huyu Bwana kama hana mikono, hana miguu, hana masikio, hana macho, hana pua, hana meno, hana nini, hana akili, huwezi kumwita ni mtu.
Amen.
Ni mtu aliyepungua. Mtu aliyepungua.
Aliyepungua.
Na kwa sababu hiyo hawezi kufanya chochote. Unaelewa?
Amen.
Vivyo hivyo na Kristo. Kama mtu hana viungo, amebaki na akili na kichwa chake, hawezi kufanya chochote. Japo ana akili, japo ana nini, ana kichwa.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Ana akili zote, lakini hana viungo, hafanyi chochote. Hawezi kufua nguo, hawezi kuoga, hawezi kwenda popote, hawezi kuona chochote, hawezi kusikia chochote, hawezi kutafuna chochote, hawezi kumeza chochote. Wasomi mnanielewa?
Amen.
Wasomi wa dunia, mambo ya rohoni, mnaweza msio na majibu hapo.
Amen.
Mambo ya udaktari wa wapi?
Wa roho.
Wa rohoni, yanapasua pasua mtu, yanamgawagawa mtu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata Kristo ni mmoja, ana viungo vingi. Hata Yesu mwenyewe akibaki yeye kama yeye, hawezi kufanya chochote duniani. Hawezi kupona wagonjwa, hawezi kuhubiri Injili, hawezi kuokoa watu, hawezi kufanyaje, hawezi kubariki. Ili aokoe watu lazima awe na viungo, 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 awe na viungo. Ataokoa watu duniani.
Amen.
Ndio maana tupo sisi viungo hapa, tunahubiri Injili. Sio mimi nahubiri. Yaani mimi hapa sawa na mkono kushika jembe, anayelima ni mtu, ila kiungo cha mkono kimeshika nini? Jembe. Anayehubiri hapa ni Yesu, ila kiungo chake fanyaje? Ndiye anayesimama mbele zako hapa. Vivyo hivyo na Kristo hawezi kuponya magonjwa bila kuwekwa viungo. Hawezi kuzalisha watu bila kuwekwa viungo. Lazima kuwe na viungo.
Amen.
Haleluya. Hawezi kutenda kazi za Mungu duniani bila kuwekwa viungo. Kama vile mtu hawezi chochote kama kabaki na kichwa peke yake bila viungo vyake. Yesu alisema ngano, chembe ya ngano isipoanguka chini ikafa ikabaki na hiyo, inakuwa kama inakuwa peke yake, lakini ikifa inazaa ngano nyingi. Tumezaliwa ngano nyingi ili tufanye kazi ya Bwana.
Amen.
Sisi ni viungo katika.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Yesu vivyo hivyo na Kristo. Vivyo na Kristo. Kama mimi ni kiungo, wewe ni kiungo, yule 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 ni kiungo. Kila mmoja kawa kiungo cha Yesu. Ukija hapa utamkuta Yesu amekaa.
Amen.
Yaani sisi ni viungo. Sisi ni viungo vya nani? Vya Yesu. Ni kama mkono, lakini Kama unaweza ukamwita Asu na viungo vyake tu, anaitwa Yesu na sisi viungo vyake.
Amen.
Yaani huwezi kuita Asu mkono usiwe Asu. Inawezekana?
Hapana.
Ukiwa unamwita Asu na mkono ni na macho ni na pua ni na masikio ni na mwili ni.
Asro. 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 Asro.
Kama Yesu anaitwa Kristo na sisi viungo vyake tunaitwa Kristo. Haleluya, haleluya. Na anaelewa kama Yesu anaitwa Kristo na sisi ni Kristo. Kama anaitwa Yesu na sisi ni Yesu. Kama anaitwa Yesu na sisi ni Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tu viungo katika mwili wake. Yesu makofi.
Amen. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Ndio. Katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa tukawa mwili mmoja. Ndio maana hapa kwetu hakuna Mgiriki, hakuna Myahudi, hakuna Mnyakyusa, hakuna Mkinga, hakuna Mpangwa, hakuna Mhehe, hakuna Mwarusha, hakuna Msingida, hakuna Mdar es Salaam, hakuna Malawi, hakuna Mhehe, hakuna Mndali, hakuna Mia. Sisi wote ni akina nani? Ni akina Kristo. Sisi wote ni akina nani? Ni akina Kristo. Maana tuna
Moja.
roho moja.
Amen.
Tulibatizwa katika roho Katika roho
Moja. moja.
Tukiachana kwa Yesu, kila mmoja ana roho yake. Ndio maana anaitwa Esther, Swastika, Zena, Angel, Togile, Theodora, Karangi, Adam, Dickson. Lakini tukija kwa Yesu hakuna watu wawili, ni mtu huyu mmoja.
Moja.
Ni mtu Maandiko yanasema kwamba aliwafanya wawili kuwa mtu huyu mmoja.
Moja.
Hapa kuna mwanaume, kuna mwanamke.
Ndio, wote mabibi harusi hapa. Amen.
Sisi wote ni mtu Ni mtu Ni mtu katika roho moja.
Moja. Moja. Moja. Amen.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 17.
Au kuanzie 16. Na kwa sababu soma lako ulipata. Hakuna aliyepata mwingine. Soma mwenyewe.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa nani? Ni mwili mmoja Yaani ukitoka hapa ukavua nguo ukaenda kuzini nani?
Naye.
Na kahaba, unakuwa mwili mmoja nani? Na kahaba. Na ukiwa mwili mmoja na kahaba, ndio maana watu wengi leo wanalia na mikosi mbalimbali kulingana na watu walioungana nao. Watu walienda kufanya uzinzi na watu wenye mikosi, wakachukua mikosi yao. Kwa nini? Waliungana, walikuwa mwili mmoja. Kuna watu wanalia leo kwa sababu ya mikosi ya ujanani.
Ndio.
Walichukua mikosi ujanani. Walichukua mikosi kwa watu wenye nini? Wenye mikosi. Walipoungana nao kwa uzinzi, wakachukua laana zake. Kwa wakatembea na laana zao. Haleluya. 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 Sema najiondoa kwenye muunganiko wote wa mtu yeyote niliyekuwa nimeungana naye nikachukua laana yake. Sema najiondoa. Useme kwa nguvu, ni siri yako wewe mwenyewe.
Amen.
Useme kwa nini? Ni siri yako mwenyewe. Wewe ulijua ni starehe, kumbe mwenzio anakupa nini? Mikosi, anakupa laana. Hadi leo mtu analia kwa sababu amekosa, alichukua kwenye chumba kile, kwenye pagari, kwenye giza lile. Wewe ukajua mwenzio anasema nakupenda, kumbe anakupa mikosi. Uliposhirikiana mwenye mikosi ukaungana naye, ulipoondoka ukaondoka na mikosi yake, ukatembea na mikosi yake, ukatembea na laana alizochukua kwa baba yake. Alichukua laana kwa waganga kienyeji na ukazichukua kupitia kuunganika naye. Mwenzio anatoa misukule, ukachukua laana ile kupitia kuunganika naye, maana aliyeumbwa Na kweli akawa kama yeye. Ashukuru Mungu, alikwepa ule mkuki, ule mshale ulikuwa ni wa kwake. Kwa nini?
Amina.
Alitakiwa isiye kama yeye.
Ndio.
Bila Mungu angekufa kama Ahabu.
Amen.
Kumbe angemwambia Ahabu, kama Bwana amekataa, amesema Mikaya, mimi siendi na wewe, nenda peke yako.
Amen.
Lakini akasema ni kama wewe. Hata wewe ukasema mimi ni kama wewe, ukamwona rafiki wako, kumbe sio rafiki wa kweli, kumbe ni adui.
Wa kweli.
Uliposema wewe ni kama yeye, akavya kwake vyote akavihamishia kwako. Ulimwengu wa roho mkawa mmeungana, mmeshikana, mmefungamana minyororo, kwa sababu ulikuwa kama yeye, aliyeungwa na kahaba, aliyeungwa na shetani, aliyeungwa na mapepo, aliyeungwa na majini, aliyeungwa na kuzimu, anakuwa mmoja na kuzimu. Sema najitenganisha na shetani. Sema najitenganisha na shetani. Sema najitenganisha tu. Sema shetani, mimi sio roho moja na wewe. Mimi sio roho moja na wewe. Mimi ni roho moja na Yesu. Najitenga na wewe.
Najitenga na wewe. Tarabosa.
Kanisa, unanielewa?
Amen.
Tunafufuka na Yesu. Mnanielewa? Mnanielewa?
Amen.
Angalieni mlioungana nao. Angalieni mlioungana nao.
Amen.
Angalieni mlioungana nao.
Now.
Yawezekana mambo yanakusumbua, kuna watu uliungana nao.
Amen.
Ni lazima ujiondoe, usiwe roho moja na yeye, usiwe roho moja na yeye.
Amen. Amen. Na yeye.
Kuna watu mmekuwa mmeungana, anasema bila wewe hawezi chochote, kila anakwenda naenda na wewe. Kuna pombe mlienda naye, kuzini mlienda naye, kuna nini mlienda naye, mlikuwa ni kama ukucha na kidole. Leo mmeachana, mambo yake na kutesa,
Amen.
yanakukandamiza. Unasema ni nini hiki? Kumbe kuna watu uliungana nao wasiofaa. Haleluya. Kuna binti mmoja siku moja nilikuwa namwambia mwanamke mmoja baba, akasema, nikasema mimi mmempateje huyu? Akasema siku moja alikuwa ananikata kucha. Akasema nilikuwa namkata kucha. Ni shangazi yake. Ni shangazi mtu. Yaani huyu mtoto alikuwa anakatwa kucha na shangazi mtu. Nilipokata kucha, nikachukua kucha yake, nikaichukua na kucha yangu, nikazisaga pamoja. Nikazisaga pamoja. Alikuwa anajiunganisha naye. Akasema huyu hawezi kwenda popote nisimjue. Popote alipo najua yuko wapi.
Amen.
Nimeungana naye katika roho. Hawezi kufanya chochote, ni lazima anifanyie kazi mimi. Nimeungana naye. Nakwambia inawezekana kabisa mlipokuwa mnakunywa pombe mkana chupa moja, mkanywa lita moja, mkanywa, kumbe mtu anaamua kuunganisha mate yake na mate yako ili utembee kama yeye, usitembee kama wewe, ili uwe kama yeye. Anaunganisha.
Amen.
Unakuwa kama yeye. Inawezekana kuja kuazima nguo yako akavae, kumbe azimi nguo, atakajiunganishe na wewe. Nataka uwe roho moja na wewe. Chochote ukifanyacho kiwe cha kwake, kiwe cha kwake. Unatafuta pesa za kwake, unalima vya kwake, unanunua hiki cha kwake. Kwa nini? Umejiunganisha naye, hujui uliunganisheje naye. Sema najiondoa, sema najiondoa, sema kila muunganiko niliojiunganisha na mtu yeyote bila mimi kujua, leo nauvunja, leo nauvunja, leo nauvunja, leo nauvunja, leo nauvunja vunja.
Sema lazima niishi katika upya. Sema nimefufuka pamoja na Kristo. Lazima niishi kama Kristo, kama Kristo, kama Kristo, kama Kristo, kama Kristo. Soma mstari unaofuata. Moses, soma haraka, unasemaje?
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Mstari ule watu wagile. Watu wagile.
Maana asema wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Yeye aliyeungwa na nani?
Bwana moja naye.
Ni roho. Yaani sisi tulioungwa na Bwana tumekuwa roho moja. Umeona? Kama vile alivyoungwa na kahaba alikuwa roho moja.
Moja.
Ukiungwa na Bwana unakuwa roho moja.
Amen.
Ukitembea na Bwana unakuwa roho moja. Ukimwamini Bwana unakuwa roho moja. Ukiishi na Bwana unakuwa roho moja. Ukimtolea Bwana unakuwa roho moja. Ukifanya na Bwana unakuwa roho moja. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hakuna watu wawili, hakuna roho mbili, ni roho moja.
Amen. Amen. Moja
Yaani mimi niliyeungwa na Bwana ni roho moja na Bwana. Hakuna roho ya Ambokile, hakuna roho ya Mwasifiga, kuna roho ya nani?
ya Bwana.
Ya Bwana. Nakwambia hivi, kama anasema uliyeungwa na tukiungwa katika uhai wa Bwana tumekuwa uhai wa Bwana.
Amen.
Moses, soma mstari wa 3 hapo tumesoma. Hapo wa 14. Changamka.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Luka tena. Njoo 16.
Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si
Mstari wa 16. Ndio wa 18, ndio 18.
bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Ndio.
Lakini kama vyote vimekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo, mwili ungekuwa wapi?
Kimoja.
Kama viungo vyote vingekuwa mkono, mwili ungekuwa wapi? Maana yake mwili hauwezi kuwepo kama kuna kiungo hiki. Mwili upo kwa sababu ya viungo vingapi? Yaani mwili umeundwa na viungo vingi, ndio ukaitwa nini? Mwili. Kristo ameundwa na viungo vingi, ndio maana anaitwa Kristo. Maanake bila kuweko viungo hawezi kufanya kazi. Unaelewa?
Amen.
Hawezi kufanya ili afanye kazi lazima awe na viungo.
Kazi.
Na ili uwe mwili wa lazima uwe na viungo. Soma soma unafuata.
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Ndio. Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni sisi ni wengi, ila Kristo ni mmoja.
Mmoja. Mmoja.
Sisi wote ni kanisa moja. Viungo vingi, lakini kanisa hili tunaitwa wote mwili wa Kristo.
Moja.
Mwili mmoja, hakuna mwili mwingine. Amekuwa mitume, alikuwa nabii, alikuwa nani? Ni mwili mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Na jicho haliwezi kuwa.
Soma mstari wa 27.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake.
Sisi ni mwili mmoja, ila ni mwili wa nani?
Wa Kristo.
Wa nani?
Wa Kristo.
Wa nani? Jamani, ni mwili wa nani? Sisi ni mwili mmoja. Ni mwili wa nani? Ni mwili wa nani?
Kristo. Wa Kristo.
Huu ni mwili wa nani?
Wa Kristo.
Huu ni wa nani? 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 Huu ni wa Mwasifiga. Ni mwili wa nani? Wa Mwasifiga. Kama vile huu mwili ni wa Mwasifiga, ndivyo sisi tulivyo wa nani? Wa Yesu. Amen.
Amen.
Ndivyo tulivyo wa Yesu.
Wa Yesu.
Sisi ni wa Kristo. Ndio kusoma. Mwili ni mmoja.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake
Ndio. Kiungo kila mmoja peke yake, ila ni mwili wa nani?
wa Kristo.
Nimekwambia bila viungo sio mwili. Sisi tumekuwa viungo kila mmoja peke yake, ila mwili ni wa nani? Ni wa Kristo. Mwili huu ni wa Joshua. Yaani, unajua nataka nielewe, huwezi kuviita viungo jina lake na ukaita mwili jina lake na ukaita kichwa jina lake. Unaposema Joshua ni pamoja na mwili wake wote. Nataka nikwambie, nikutoe kwenye mawazo ambayo watu wengi wanayo, urudi kwenye mawazo ya Yesu, kwamba Yesu alipofufuka akatufanya kuwa mtu huyu mmoja.
Amen.
Baada ya Yesu kufufuka, hatuna uhai wetu tena, hatuna mwili wetu tena, tuna uhai wa nani?
Amen.
Wa Yesu.
Kristo. Tuna mwili wa nani? Wa Yesu.
Wa Yesu.
Ndio maana imeandikwa, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu ambaye mlipewa na Baba, wala sio miili yenu ninyi wenyewe, mumenunuliwa kwa nini? Kwa thamani. Sisi tuliofufuka na Yesu hatuna miili ya kwetu, tuna miili ya Roho Mtakatifu. Hii miili hii imenunuliwa, hii imefanyaje?
Imenunuliwa.
Imenunuliwa hii. Aliinunua kwa uhai wake, alitoa uhai wake, akanunua miili, akampa Roho Mtakatifu. Hadi leo miili yetu inamilikiwa nani? Na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Ndio maana haupaswi mwili wako kwenda kumpa shetani. Amen.
Amen.
Haupaswi mwili
Wangu.
Soma Warumi, Wakorintho ile 6, wa kwanza 6 mstari wa 15. Soma 15. Wakorintho kwa tumaliza hapo. Tumaliza Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 15. Soma.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya nani?
Vya Kristo.
Hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Kumbe mwili wako ni kiungo cha nani? Cha Yesu. Yaani mwili wako ulivyo, mwingine mwili wake ni sikio, mwingine mwili wake ni macho yake. 6 mstari wa 10 ngapi? 15. 15.
15.
15. Yes. Hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya nani?
Vya Kristo.
Vya Kristo. Mwili yetu ni viungo vya Kristo. Mwili wangu huu ni mkono. Yaani mimi ninapoiona ni mwili, lakini katika Kristo nini? Ni mkono. Mwingine unapoiona ni mwili, katika Kristo ni sikio. Mwingine unapoiona ni mwili, katika Kristo ni pua. Mwingine unapoiona ni mwili, katika Kristo ni ukucha. Mwingine ni miguu ya kutembelea kwenda kuhubiri Injili. Mwingine ni mikono ya kuombea wagonjwa. Mwingine ni kinywa, ni mdomo wake wa kukemea pepo. Asema toka pepo, kajua ni wewe, kumbe ni kinywa cha nani? Mdomo wako ni kiungo cha Yesu, sio wewe. Yaani sio wewe unayefanyaje, unafanya mdomo wake. Ile mdomo wake nani? Ni wewe. Unafanya toka ndani, achia mgonjwa pona. Sio wewe unayoponya, kinaponya kiungo chake, ila mwili ni wa kwake. Kiungo chake kinaponya wagonjwa, ila mwili wa nani? Wa kwake. Kiungo kinafufua wafu, ila mwili wa nani? Wa kwake.
Kwake.
Nani amenielewa vizuri?
Amen.
Nani amenielewa?
Amen.
Nani amenielewa?
Amen.
Maliza kusoma mstari.
Na kuvifanya viungo vya kahaba.
Asoma vizuri bwana.
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Basi nivitwae viungo vya Kristo nivifanye kuwa viungo vya kahaba?
Hasha.
Yaani nichukue kinywa cha kukemea nini? Pepo. Yaani mwili wangu mimi ni kinywa cha kukemea pepo.
Mwili huu niende kwenda kupigana na watu, niende kutongoza wanawake, niende kunywa pombe. Unakitwaa kiungo cha Kristo cha kufufulia wafu, unakwenda kukinywesha pombe, unakwenda kukizinisha, unakipeleka kwa waganga kienyeji, unakiunganisha, unazini na waganga kienyeji. Unatoa kiungo cha Kristo cha kuhubiria Injili, unapeleka kwenda kulewa pombe, kuzini, kutukana. Unaenda kukiongelesha uongo. Kinywa cha Kristo, kiungo cha Kristo unakipeleka kwenye uongo. Kiungo cha Kristo, wewe ni kiungo cha Kristo. Unapoenda kuongea uongo, ujue ni kiungo cha Kristo, unakitoa kwa Kristo, unakipeleka kwa uongo, unakiunganisha na shetani. Je, nikitwae kiungo cha Kristo nikampe kahaba? Yaani ulikuwa kiungo cha Kristo, Yesu amekufufua ili uwe kiungo chake cha kuhubiria nini? Injili. Leo kachukua kiungo cha Injili kiache kuhubiri Injili, kianze kuhubiri siasa, kianze kuhubiri mipira. Kiungo cha Kristo kianze kuhubiri mipira. Kiungo cha Kristo kianze kuhubiri upumbavu njiani. Kiungo cha Kristo kianze kutukana matusi. Kiungo cha Kristo kianze kusengenya watu. Kiungo cha Kristo kianze kutongoza wanawake au wanaume. Cha Kristo kianze kutamani wanaume. Kiungo cha Kristo kianze kwenda kwa waganga kienyeji. Anasema la hasha. Anasema la hasha. Kiungo cha Kristo hakiwezi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kiungo cha Kristo hakiwezi kwenda kuonja pombe. Kiungo cha Kristo hakiwezi kwenda kuvua nguo, kwenda kuzini. Kiungo cha Kristo, Mungu alimwambia Haruni akasema, Musa ni kinywa changu, atakuwa Mungu kwako. Akamwambia Musa, mimi nitakuwa katika kinywa chako, wewe utakuwa Mungu bwana. Haruni atakuwa nabii kabisa. Wewe utakuwa kinywa changu. Musa ni kinywa cha nani? Cha Mungu, ni kiungo cha Mungu. Mungu alimchagua Musa awe kiungo chake, awe kinywa chake. Mungu asema katika Yeremia, anasema utakapoweza kuvifanya vibovu kuwa vyema, ndipo utakuwa kama kinywa changu kwa mataifa. Utakuwa kinywa changu kwa mataifa. Wewe ni kiungo cha Yesu, usifanye kinyume na mwenye kiungo. Je, ungeoneje kama kiungo cha mwili wako kingekataa kufanya kama unavyotaka mwenye mwili? Ungejisikiaje? Kama mkono wako unakataa kuchukua unachotaka, ungejisikiaje? Rafiki yangu juzi akashangaa mkono unaanza kukataa. Alipiga simu akaanza kulia. Kwa nini mkono wako unakataa kukunja? Unakauka. Mkono wako unaweza ulikuwa unakataa hata kubeba tu, hata kushika Biblia hii kubeba tu, ulikuwa unakataa mkono wake. Tukamwombea hapa, akajisikia, ujisikiaje? Alisikia vibaya. Kwa nini? Kiungo chake kinakataa kubeba hata Biblia, hata ndoo, hata maji, kikombe cha maji kinakataa. Kama kiungo chake kinakataa, unafikiri nani angemtawaza chooni? Angemwogesha nani? Angemsaidia nani? Kwa nini kiungo kimekataa? Akaja kwa baba, niombe, kiungo changu kinakataa. Je, unataka kiungo cha Bwana ukatae kufanya kazi ya Bwana? Unakataa kufanya kazi ya Bwana, kiungo cha Bwana. Kiungo cha Bwana unakataa kufanya kazi ya Bwana. Kama wewe kiungo chako kikikataa, mguu ukikataa kwenda hivi, unajisikia vibaya. Je, wewe ukatae kufanya kazi ya Bwana? Kiungo cha Bwana ukatae kufanya kazi ya Bwana. Mwanangu huyu mtoto wake alikuwa amekataa hata kutembea, alikuwa atembei, alikuwa anabeba mgongoni. Japo alikuwa ni mtoto wake tu, sio mguu wake, ni mtoto wake, sio mguu wake, ni mtoto wake. Akajisikia vibaya, akalia, akaja asubuhi nyumbani, mtoto anakataa kutembea, amebeba mgongoni, ukimweka hapa anabaki vile vile. Akasema baba, hata kutembea tembei. Akajisikia vibaya. Je, Mungu anajisikiaje wewe kiungo chake ukafanya kinyume na yeye? Mungu anajisikiaje wewe kiungo chake ufanye kinyume na yeye? Wewe kiungo chake uungane na kahaba. Wewe kiungo chake uungane na shetani. Wewe kiungo chake uungane na Waongo, wewe kiungo chake, ungane na wasengenyaji, wewe kiungo chake, ungane na walevi, wewe kiungo chake, ungane na watukanaji. Anajisikiaje? Kiungo cha kuhubiri Injili leo kinasengenya, kiungo cha kutoa leo kinakataa kutoa, kiungo ambacho alikiumba ili kitoe pesa ya Injili, ili kinunue uwanja, ili kijenge nyumba, ili kijenge kanisa. Alikiumba ili kinunue uwanja kanisa, leo kinakataa kununua nini? Uwanja. Kinasema pesa za kwangu, za kwangu, siwezi kutoa. Anajisikiaje mwenye viungo? Mwenye mwili angejisikiaje? Angejisikiaje? Kila mmoja kama kiungo cha Kristo arudi kufanya kazi ya Kristo. Kila mmoja, kila mmoja, tusimame, kila mmoja kama kiungo cha Yesu kufufuka huko, kila kiungo. Kama wewe ulikuwa sikio la Bwana, urudi kusikia. Haleluya, urudi kusikia. Kama ulikuwa ni mhubiri wa Injili, urudi kuhubiri Injili. Kama ulikuwa ni mshuhudiaji, urudi kushuhudia. Kama ulikuwa ni mtoaji, urudi kutoa. Kama ulikuwa kila kiungo kirudi mahali pake. Pasaka hii kila kiungo kirudi mahali pake. Viungo vingi vimeungana na makahaba, viungo vingi watu wametoa viungo vyao, vimetoka viungo vyao, wametoa viungo vyao, wameviunganisha na makahaba, wameviunganisha sengenyaji. Leo watu wameacha hata kumtolea Mungu, wameungana, wameacha kuona. Macho ni kiungo, ingelikuwa ni wewe macho yako yaoni, ungejisikiaje? Kama wewe ungejisikia vibaya, je, Mungu anasikiaje anapoona kiungo cha macho kanisani kimeacha kuona, kiungo cha masikio kimeacha kusikia, kiungo cha kuhubiri Injili kimeacha kuhubiri Injili, kiungo cha kuimba kimeacha kuimba, kiungo cha kutoa kimeacha kutoa, kiungo cha utendaji kazi ya Mungu kimeacha, hata deki kimeacha, hata maombi kimeacha, hata usafi kimeacha, kimeacha kila kitu, kimebaki kuwa kama kilivyo, kiko kama kilivyo, kimekataa kuguswa. Ingekuwaje? Ingekuwaje? Mnavitoa viungo vya Yesu kuwa viungo vya makahaba, kuwa viungo vya shetani. Leo vinamkataa Mungu, leo vinamkataa Mungu, leo vinamkataa Mungu, leo vinamkataa Mungu. Viungo vya Mungu vinamkataa Mungu, viungo vya Mungu vinamkataa Mungu, viungo vya Mungu vinamkataa Mungu. Watu wameacha kazi ya Mungu, watu wameacha kazi ya Mungu, watu wamewachia kina fulani kazi ya Mungu. Viungo vimekataa kufanya kazi ya Mungu, viungo vimekataa, viungo vimekataa, vimeiacha kazi ya Mungu. Vimesema Yesu ndiye apige deki mwenyewe, vimesema Yesu atoe mwenyewe, vimesema Yesu nunue uwanja mwenyewe, vimesema Yesu ajenge kanisa mwenyewe, vimesema Yesu ajitegemee. Vimekataa. Ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu. Watu wametoa viungo vyao kwa ajili ya makahaba, wametoa kwa shetani, wametoa kwenye upishi, wametoa kwenye mashindano, wamemwacha Bwana, wamemwacha Bwana, wamemwacha Bwana, wamemwacha Bwana, wamemwacha Bwana, wamemwacha Bwana, wamemwacha Bwana. Watu sio wa Yesu tena, watu sio viungo vya Yesu tena, watu sio viungo vya Yesu tena, watu sio masikio tena, sio mdomo wa Baba tena. Wamebadilika, walikuwa wazuri, wamebadilika. Walikuwa mzabibu wa kweli, wamekuwa mzabibu mwitu, wamekuwa adui na madhabahu, wamekuwa adui na mchungaji, wamekuwa adui na huduma. Watu wamebadilika, wamebadilika. Hata maaskofu wamebadilika, sio viungo vya Yesu. Hata manabii wamebadilika, sio viungo vya Kristo. Hata wachungaji wamebadilika, sio viungo vya Kristo. Wainjilisti wamebadilika, sio viungo vya Kristo. Walimu wamebadilika, sio viungo vya Kristo. Mkono umekataa, mkono umekataa kushika, macho yamekataa kuona, masikio yamekataa kusikia, miguu imekataa kwenda, imekataa kwenda, imekataa kwenda, imekataa kwenda. Yesu, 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 mwili wa Kristo upo, mwili wa Kristo upo, mwili wa Kristo upo, Nasema katika roho, mwili wa Kristo haupo tena, haupo tena. Kazi yake imeachwa, kazi yake imeachwa, kazi yake imeachwa. Watu wamemwendea shetani, watu wamekimbilia mali, watu wamekimbilia utajiri, watu wamegeuka, wameiacha njia, wameiacha njia. Maelfu ya watu wameiacha njia. Hebu waza wewe, unafanya nini kwa Mungu? Kama kiungo cha Mungu unafanya nini? Umesimama wapi? Wewe ni kiungo gani? Unafanya kazi ya jicho, unafanya kazi ya masikio, unafanya kazi ya miguu kweli? Unafanya kazi ya mikono kweli? Wewe kama kiungo cha Yesu unafanya nini? Unafanya nini kanisani? Kama kiungo cha Yesu unafanya nini kanisani? Unafanya nini kwa Yesu? Unafanya nini kwa Yesu? Kama kiungo unafanya nini kwa Yesu? Watu wanakumbuka kufufuka kwa Yesu, hawakumbuki kwamba alifufuka pamoja nao. Wamekataa kufanya naye kazi. Piga magoti, piga magoti, piga magoti, piga magoti, mwambie Baba, mwambie Baba, kama kiungo unafanya nini? Unafanya nini? Kama kiungo, jiulize, ingelikuwa ni mguu wako umekataa kutembea, ungefanyaje? Jiulize, ingekuwa ni tumbo lako limekataa kupata chakula, linauma ukila, ungekula chakula kweli? Ungefanyaje? Ungefanyaje? Watu kifua tu kikiuma wanakimbia kunywa dawa, hawataki kiungo chao kiwaume. Watu kifua tu, watu kifua tu. Watu walikuwa waimbaji, wamelinga na uimbaji wao. Piga magoti wewe. Watu walikuwa na uimbaji, wanalinga na uimbaji wao. Watu walikuwa wahubiri wa Injili, wanalinga na kuhubiri Injili kwao. Wametoa viungo vyao kwa shetani, wamekuwa wa shetani. Shetani amesema hawa ni wa kwangu. Wameacha kazi ya Mungu, wameacha kazi ya Injili. Yesu, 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 rudi kwenye kiungo cha Bwana, rudi kwenye mwili wa Kristo, rudi kwenye mwili wa Kristo. Kanisa, turudi kwenye mwili wake. Kanisa, turudi kwenye mwili wake, turudi kwenye mwili wake. Kanisa, turudi kwenye mwili wake, turudi kanisa, turudi, turudi kanisa, turudi kanisa. Leo ni hatari, leo ni ole. Wachungaji leo wamekuwa washoga, manabii leo wamekuwa washoga. Nani aliponya kanisa? Nani aliponya kanisa? Nani aliponya kanisa? Maaskofu ni mashoga. Nani aliponya kanisa? Nani aliponya kanisa? Wahubiri wasagaji, waimbaji ni wasagaji. Nani aliponya kanisa? Nani anafanya kazi ya Mungu? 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 Leo imekuwa ni mashindano, ni mashindano ya vyeo, ni mashindano ya uongozi, ni mashindano ya kazi, ni kupigania vyeo tu, ni mashindano. Hakuna tena kiungo. Watu wamekataa kuwa viungo. Mungu alimwambia Musa, wewe ni kiungo changu, ni kinywa changu Musa. Nitasema na Israeli, nitasema na Farao kupitia wewe, utakuwa Mungu kwake Farao. Wewe ni kiungo changu Musa. Musa, nenda kwa Farao ukasimame kama mimi, ukawe kama mimi, ukawe kama mimi. Angekataa ungefanyaje? Angekataa ingekuweje? Angekataa kama wewe ingekuweje? Angekataa kama wewe ingekuweje? Angekataa kama wewe ingekuweje? Angekataa. Mungu atafuta viungo, atafuta viungo katika mwili wake, katika mwili wake Baba atafuta viungo, atafuta viungo, atafuta viungo. Daudi anasema Mungu okoa waaminifu wako hawapo. Anaambia Mungu, Daudi anasema Mungu okoa, okoa Mungu, maana waaminifu wametoweka katika dunia, hawapo, hawapo wachungaji, hawapo manabii, hawapo maaskofu, hawapo, wote wameharibika. Okoa.